Unajua wale watu walikuwa wamekuwa na kiburi, kichwa yao imefura, wamesahau iko Mwenyezi Mungu. Wewe unaongea na kifua na kusema fulani hatakuwa, hata akipata hatapewa, na wewe si Mungu, wewe ni binadamu tu ya kawaida. Na sisi tukaambia hawa, Mungu hakuli ugali tena halali Kayole, anakaa mbinguni. Na uchaguzi huo ndio mtajua iko Mwenyezi Mungu mbinguni. Na Mungu akatenda yake, na wakapata aibu kwa sababu walikuwa wanajipiga kifua. Gavana, sisi hakuna mtu tutafuata hata moja ya serikali. Hatuna muda, hatuna wakati. Tumekuta uchumi wa Kenya umezorota, hakuna pesa, mambo imekwama. Ile dakika 10 yote president anaweza pata ako kwa mambo ya kufufua uchumi. Hawa wafanyikazi ya serikali wote walitishwa na kutumiwa vibaya na kuingizwa mambo ya siasa. Na tumemwambia commissioners, assistant commissioner, hatutaki usaidizi wao kwa siasa. Wafanye kazi ya usalama, wafanye kazi ya maendeleo, siasa wawachie sisi. Sisi tuko na watu ya kutosha ya kutusaidia siasa. Kwa hivyo wafanyikazi wote wa serikali tumewaambia warudi kwa maendeleo, kwa wachane na mambo ya siasa. Polisi, siasa hapana kazi yenu. Chief, hiyo siasa hapana kazi yenu. Sisi tutamenyana na hiyo watu siku ikifika. Nyinyi mfanye kazi ya maendeleo na muheshimu wale viongozi ambayo wamechaguliwa na raia. Na huyu kiongozi amechaguliwa na raia, hata kama upendi yeye, hata kama ako na jicho moja, huyo ndio raia wamechagua. Na wewe huna nafasi ya kusema unamtaka, humtaki, humpendi, unampenda. Kwa amani, tukaapishwa kwa amani, Wakenya wakakubali matokeo na Kenya yetu ikasonga mbele. Kwa hivyo sisi tuko na shukurani kwa Mwenyezi Mungu na hatutachoka kusema asanti. Kwa hivyo wakaaji wetu wa hapa Maralal na wale wengine wamekuja, tunashukuru sana. Tumekuwa na ibada ya misa ya shukurani tukimwambia Mwenyezi Mungu asanti. Wale gavana walisema ni kweli ati ya kwamba sisi hatuwezi shinda na hata tukishinda hatutapewa. Ni wale ambaye hawajui iko Mungu mbinguni. Ushindi wa Rais William Ruto na sisi zote sio bidii yetu. Sisi tulipewa uongozi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale matatizo tulikumbana naye, ile mawe ilikuwa imewekwa kwa njia yetu ya uongozi, yale maneno yalikuwa yamepangwa na serikali iliondoka, sisi wenyewe hatungeweza. Mwenyezi Mungu ndio alituonea huruma, akatuonekania, akatuinua, akatupatia uongozi, na hakuna siku tutajisifu na kujipiga kifua ya kwamba tulishinda. Sisi tulisaidiwa na Mwenyezi Mungu. Nimemwambia hao watu wetu wa serikali, county commissioner, na vile utakaa na gavana, sababu mkishindwa kufanya kazi pamoja, gavana hawezi enda transfer. Si ni mkaaji hapa? Wewe ndio utapanga vile mtakaa na yeye, ukae na yeye, umsome vizuri, mkubaliane. Na ninashukuru tangu tuongee na county commissioners, tumeanza kuwa na uhusiano mwema kati ya viongozi ambayo wamechaguliwa na wafanyikazi wa serikali. Ilikuwa ni kwamba ile serikali inaondoka haikuwa inaheshimu viongozi ambayo wamechaguliwa, na kwa hivyo hawa wafanyikazi wa serikali walikuwa wanafuata vile wanaona wale watu wakisema na kukosea viongozi heshima. Lakini president wetu William Ruto anamheshimu gavana. Tunaheshimu kila mtu, hata wale wamechaguliwa kwa Azimio.
Kwa hivyo mimi bishop wetu nasema asante. Sisi ni watu ya kanisa, na vile tumefika hapa, rais ako katika kongamano la kutafuta uhusiano mzuri kati ya Afrika na Amerikani, na ndio nikamwambia nitafika hapa, na nimeona hiyo dispensary mnajenga pale na ni kazi nzuri. Nasema pongezi, mumejaribu. Na kwa hivyo vile tumefika, sisi ni Wakristo, lazima tusaidie kidogo, mimi na rais. Na pale kwa ile kanisa, rais wetu William Ruto atasaidia na shilingi milioni 2, na mimi nitasaidia na shilingi bilioni 1. Kwa hivyo tutapanga shilingi milioni 3, msukume hiyo kanisa, hiyo hospitali, tuone pahali itafika. Na mambo women rep, mambo ya kanisa tutajenga pamoja. Mimi na rais wetu William Ruto tumetoa baraka kanisani, na mimi sijasikia mtu katika hii Kenya amekuwa maskini kwa sababu ya kutoa kanisani. Labda hapa Samburu. Sijui kama yuko mtu hapa amekuwa maskini kwa kutoa kanisani. Kwa hivyo tutashikana na tutaendelea kusaidiana. Hata tulikuwa na rais pale Waba, siku hiyo tulikuwa tunasukumwa na ile watu ya Azimio, tukatoa pesa ya kujenga ile kanisa pale ilikuwa imechomeka. Imejengwa. Basi na hiyo ni hiyo. Wewe chairman unasema hamkupata waziri. Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Basi salamu zangu kwenu vyote mkaao Roma, wapendwa wa Mungu, mlioitwa kuwa watakatifu. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo ziwe nanyi. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Tazama, bikira atachukua mimba na kumzaa mwana, naye watamwita Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 24. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaa pamoja, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mume Yusufu akiwa mtu mwadilifu, hakupenda kumwaibisha hadharani. Basi akainua kumwasha kwa siri. Alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea ghafla katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumpokea Maria kuwa mke wako, Maana mimba yake ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana, naye atampa jina lake Yesu, maana yeye ataokoa watu wake katika dhambi zao. Hayo yote yametendeka ili neno lililonena Bwana kwa njia ya manabii litimie, kwamba tazama, bikira atauchukua mimba na kumzaa mwana, naye atamuita Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yusufu alipoamka kutoka usingizini, alifanya kama malaika wa Bwana alipomwagiza, akampokea mkewe nyumbani kwake. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya tatu ambaye sisi tulianza novena kujiandaa kwa sherehe ya kuzaliwa Mwokozi wetu tarehe 16. Na basi katika hii Jumapili ya nne ni wiki muhimu zaidi kwa kila mmoja wetu kujitayarisha kwa hiyo sherehe ya Krismasi ambaye ni kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kiini cha masomo siku ya leo, ndugu wa Kristo, yanasisitiza zaidi juu ya upendo na utii kwa Mungu Baba. Ati tukiishi katika upendo tutapunguza shida ambayo mara nyingi tunakumbana nazo hapa duniani, na pia tukiwa watiifu kwa Mungu, shida mengi tutaweza kuzitatua. Kwa sababu ya ukosefu ya upendo kwa Mungu na wenzetu, ndio tunayo shida katika jamii zetu, katika nchi yetu na ulimwengu. Na hapo basi masomo yanasisitiza katika hii wakati ambapo tunajiandaa kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tujaribu kwa njia zote kupendana, kupenda sisi wenyewe, kumpenda Mungu ambaye anatuwezesha katika maisha yetu, kupenda wenzetu na kupenda mali ya watu wetu. Tukifanya hivyo, ndio unakuta ya kwamba tutaweza kuleta maendeleo kati yetu, maendeleo ya kiroho na maendeleo ya kimwili. Na hayo yote tutafanya kudhihirisha utii wetu kwa Mungu Baba. Tukitii Mungu, tutajifunza pia kutii wenzetu na hata kutii sheria ya nchi na sheria ya kanisa letu. Na tukiwa watiifu, hakutakuwa na matatizo mengi kati yetu. Hapo basi ndiyo somo la kwanza inatufundisha ya kwamba Nabii Isaya alikuwa ameona na kutabiri jinsi watu watapata ishara ya upendo na utii kwa Mungu, na watakapopata hiyo ishara wataweza kweli kuishi maisha kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watapungukiwa na shida katika maisha yao na jamii zao, na hiyo sasa maisha itakuwa itaimarika vyema. Na hii ishara iliyotabiriwa na Nabii Isaya ni ishara ya kuzaliwa mkombozi Mesaya, ambaye anaye mamlaka ya kutufundisha sisi jinsi ya kutii Mungu na kutii wengine. Aliwezaje kutii na kutufundisha sisi kuishi maisha ya utiifu? Tunapofahamu ya kwamba yeye alitii Mungu Baba baada ya Mungu kuona ya kwamba sisi tumemwasi, Hali yale sisi tumeumbwa kwa maumbile ya kuwa na doa la dhambi, lakini alikuja ili atuonyeshe ya kwamba tutaweza kumrudia Mungu na kurudia ile hali tuliyoumbwa